Leo nimepewa neno la faraja linasema anataka kukupa pumziko. Kwa hiyo ni siku maalum kwa mtu yule ambaye yapo mambo yamemchosha na kuna vitu au hali fulani kwenye maisha yake vimekuwa vimemzidia, vimekuwa kama ni mzigo mzito. Wakati mwingine tunakutana na hali au watu ambao hatukuwategemea, na hao wanabadilisha kabisa aina ya maisha tuliyokuwa nao. Wakati mwingine wanasababisha tufikie hali ya kuchoka na kulemewa na maisha. Hebu fikiria, ni mzigo gani unatamani ungepumzishwa? Mtu mwingine ni mlevi, lakini hapendi kuwa mlevi, ila hana namna ya kuacha. Pengine umejaribu, umepambana kwa mbinu zote, lakini umefeli. Huo ndio mzigo naozungumzia. Au let's say ni mzazi, una mtoto ambaye amekuwa ni mzigo kwako. Anasababisha mwelewani na mume wako au na mke wako. Maana baba mara nyingi anaamini mama ndio chanzo cha mtoto kuwa msumbufu, labda anasema umemdekeza sana, ndio maana mtoto ameharibika. Pengine afya yako imekuwa ni tatizo, umekuwa tayari ni mzigo, mgonjwa umekulemea ni mzigo, umaskini umekulemea, addiction, maisha ya dhambi na kadhalika. Yesu anasema hivi, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kusoma Mathayo 11 mstari wa 28. Kwa hiyo ni wito maalum kwa wewe ambaye umelemewa na mzigo. Ni wewe tu ndio unajua ni mzigo gani ambao umekulemea, ni hali gani ambayo umeshindwa wewe kuachana nayo, ni mateso gani ambayo yameendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo Yesu anasema huu ni wito maalum, njoni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo. Kama unaona mzigo bado haujakusumbua, bado haujakulemea, okay, relax. Lakini kama unaona no, you are fed up, umechoka, huoni mwelekeo, unashindwa, basi huu ni wito maalum kwako. Sikiliza, inawezekana mahusiano yako yanayumba, huduma yako imedumaa, fursa hakuna, watoto wanafeli, madeni yamekuandama kila kona. Yesu anasema njoo kwangu utoe mzigo. Usitegemee kupumzishwa bila kuchukua wito, kuitikia wito. Unaposikia neno njoo, nini kinakuja kwenye akili yako? Maana yake kuna hatua ya wewe kumwendea anayekuita. Waganga hawawezi kukusaidia, madaktari wana hukumu wao, pesa kuna wakati haziwezi kukusaidia. Ni watu wangapi wana pesa lakini watoto wao wameishia kuwa wahuni, wanatumia madawa ya kulevya, wamepoteza mwelekeo. Pesa sio kila kitu, kuna matatizo, kuna mizigo ambayo ni Yesu tu anaweza kukusaidia. Inawezekana akili yako imezidiwa, usichelewe, usije ukafanya maamuzi magumu ya kujiua. Itikia wito. Wapo watu walikimbia ndoa zao, walitelekeza familia, wengine waliamua kujiua kabisa kwa sababu walikosa mtu wa kumtwika mzigo wao. Yes, kuna wakati fulani unaweza ukawa kuna watu unawategemea au unawaamini wanaweza kukusaidia, ndio kwanza na wao watakuongezea matatizo, shida, au wengine watakukwepa, si ndio? Huu ndio wakati wa kumtwika Yesu mzigo wako, kwa sababu anataka kukupa pumziko. Usiendelee kuteseka, usiendelee kulemewa na mzigo. Mpe Yesu mzigo wako akusaidie.